Naam, karibu tena tuendelee kufahamu yale yote ambayo yameendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Ni mimi mtangazaji wako Rashidi, niko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Jana kuliweza kutrendi kwa video ambayo ilimuonyesha mwanadada Wema Sepetu pamoja na Mama Dangote katika kipindi cha Wema ambacho huwa anafanya kwa ajili ya kuweza kuwahoji mastaa mbalimbali, na jana aliweza kufanikiwa kuwepo na Mama Dangote katika hicho kipindi chake cha Cooking with Wema Sepetu ambacho jana kiliweza kufanyika. Wema aliweza kumhoji maswali mbalimbali mama mkwe wake huyu wa zamani, mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote alikuwepo katika hicho kipindi cha Cooking with Wema Sepetu siku ya jana, na kuna maswali ambayo Wema alifanikiwa kumuuliza Mama Dangote na akawa ameweza kujibiwa vizuri tu, na mengine kiukweli yaliweza kufurahisha sana, yaliweza kumfurahisha Wema Sepetu na kuweza kuangua kicheko katika hicho kipindi cha Cooking with Wema ambacho kiliweza kufanyika siku ya jana. Kwanza kabisa, kabla ya Wema kuweza kumhoji Mama Dangote maswali, aliweza kumuuliza waandae chakula gani kwa siku hiyo. Wema Sepetu aliweza kumuuliza Mama Dangote chakula gani anapendelea ili kwa ajili ya kuweza kuandaa, huku wakiendelea kupiga mastoli hapo katika hicho kipindi cha Cooking with Wema Sepetu kama ifuatavyo. Wema aliweza kujibiwa na Mama Dangote kwamba anapendelea kuweza kupika pilau la nyama. Ndicho chakula ambacho Mama Dangote aliweza kukichagua siku ya jana kwamba wapike pilau la nyama. Mama Dangote alichagua pilau la nyama kwa sababu amelimisi pilau hilo, alikuwa akilila miaka hiyo wakati Wema Sepetu yuko katika mahusiano na mtoto wake huyo Diamond Platnumz. Wema alikuwa ni fundi kwelikweli, alikuwa akitoa pilau la nyama lilikuwa likinukia. Mama Dangote alianza kumwagia sifa humo ndani ya hicho kipindi cha Cooking with Wema, kitendo ambacho kilimfanya Wema Sepetu ashikwe na kigugumizi kuanza kufurahi na kutaka basi airishe kipindi, kwa sababu Mama Dangote alianza kufunguka mengi sana ambayo Wema yalimfanya awe na amani, awe na furaha kwelikweli kutokana na sifa ambazo Mama Dangote alianza kumwagia mwanadada huyo Wema Sepetu. Kwanza kabisa Mama Dangote alimwambia kwamba amemisi pilau lake la miaka hiyo alilokuwa akilipika wakati huo yuko kwenye mahusiano na mtoto wake huyo Diamond Platnumz, na Wema aliweza kufurahi na akawa amecheka na kusema kwamba sawa mama, tutalipika pilau hilo ambalo lilianza kupikwa hapo kwa utashi mkubwa sana kutokea kwa mrembo Wema Sepetu, huku Mama Dangote akiwa analitazama kwa macho yake kuweza kumsaidia kumenya viungo mbalimbali pamoja na kuandaa vitu ambavyo vitakavyoweza kufanikisha kumaliza kulipika pilau hilo la nyama. Wema Sepetu alianza kuliandaa huku akiwa anamhoji maswali kadha wa kadha Mama Dangote. Mama Dangote katika moja ya swali pia jingine ambalo aliweza kulijibu ni kutokana kwamba Mama Dangote bado ana upendo kwa huyu mwanadada Wema Sepetu kuweza kuonekana bado kabisa anamkubali Wema Sepetu kuweza kuwa katika miongoni mwa wanawake ambao walishawahi kutoa kimapenzi na mtoto wake huyo Diamond Platnumz, na waliweza kuenjoy ule muda ambao Wema alikuwa nao pamoja miaka hiyo. Jana Mama Dangote aliweza kumwaga sifa nyingi sana kwa mrembo huyo Wema Sepetu katika hicho kipindi cha Cooking with Wema. Wema alipokuwa akimhoji maswali mbalimbali ambayo Mama Dangote aliweza kuyajibu kwa utashi na kuweza kumuonyesha kwamba bado anamkubali Wema Sepetu kutokana na upendo mkubwa ambao Mama Dangote alikuwa akiuonyesha katika hicho kipindi cha Cooking with Wema, huku Mama Dangote anaendelea kuandaa viungo mbalimbali na Wema akiendelea kuliandaa pilau hilo ambalo Mama Dangote aliweza kuliomba lipikwe tena na mrembo huyo Wema Sepetu kuweza kulimisi baada ya miaka kama 10 hivi kupita katika hicho Kipindi cha Cooking with Wema, hatimaye Mama Dangote kuweza kufanikiwa tena kulila pilau la Wema Sepetu, pilau hilo ambalo liliweza kuwabamba sana miaka hiyo. Mama Dangote aliweza kulikumbushia hilo pilau liweze kupikwa tena, yani liweze kurudiwa tena kupikwa jana hiyo katika hicho kipindi cha Cooking with Wema. Kiukweli Wema ni mwanamke ambaye ana sifa zote na ni mwanamke ambaye kiukweli ana vigezo vyote na hakuna mtu asimkubali Wema Sepetu kutokana na upole wake, ukarimu pamoja na nidhamu kubwa ambayo Wema Sepetu amekuwa nayo. Mama Dangote anamkubali sana huyu mrembo Wema Sepetu. Niwakumbushe tu kwamba huyu alikuwaga mkwe wake wa miaka ya nyuma. Kipindi hicho Diamond Platnumz anajitafuta kimuziki. Wema Sepetu ni miongoni mwa wanawake ambao waliweza kutoa mchango mkubwa sana katika mafanikio makubwa ya Diamond Platnumz, na ndio maana siku za hivi karibuni familia hii ya Diamond Platnumz imeonekana ikiwa na ukaribu sana na mwanadada huyu Wema Sepetu kwa ajili ya kuweza kuwa mwanafamilia tena mwingine Wema Sepetu na yeye kuweza kuingia katika familia ya Diamond Platnumz, licha ya Diamond Platnumz na Wema kwa sasa sio wapenzi, lakini wamekuwa na ukaribu mkubwa kuweza kushauriana baadhi ya mambo, Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Na jana Wema aliweza kufanikiwa kufanya mahojiano na aliyekuwa mama mkwe wake huyo, mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, na kipindi kiliweza kunoga kwelikweli. Mashabiki waliweza kufurahi sana kuweza kumuona Wema Sepetu tena akiwa na Mama Dangote na kuweza kukumbushia yale yote ambayo yaliweza kufanyika miaka ya nyuma. Moja ya jambo kubwa lilikuwa ni kuweza kupikwa kwa pilau ambalo Mama Dangote aliweza kulimisi katika hicho kipindi cha Cooking with Wema. Mama Dangote aliweza kufanikiwa tena kulila pilau la mke wake huyo wa zamani Wema Sepetu likiwa limepikwa kwa utashi mzuri, viungo mbalimbali ambavyo viliweza kumiksiwa humo ndani ya pilau na pilau hilo kuweza kufanya likawa linanukia haswa. Mama Dangote aliweza kulisifia kweli kweli na kuweza kumwagia sifa mlimwende huyo Wema Sepetu. Bwana, asante sana kuendelea kuwa nami. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Hot TV kuhusiana na tukio kubwa ambalo liliweza kuhappen siku ya jana katika kipindi cha Wema ambacho kinafahamika kwa jina la Cooking with Wema, kiliweza kufanyika siku ya jana, na Mama Dangote ndiye alikuwa mhusika ambaye aliweza kuhojiwa maswali mbalimbali na mwanadada huyo Wema Sepetu na kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Hot TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunazileta kila siku. Asante sana, ni mimi mtangazaji wako Rashidi, niko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami, nikutakie siku njema.